Yes, kwa sasa wasanii wa Afrika especially Tanzania ni moja kati ya wasanii ambao pia wameamua kujitoa kimuhanga, wameamua kujitoa muhanga kwa ajili ya kuvaa, kupendeza, kuwaka, kutoa hit song kali, na of course hizo hit song kali ndo zinafanya wanaingiza mkwanja ambao pia unawaruhusu wao kufanya vitu ambavyo pia ni vizuri kwao. And speaking of today, hii hapa ni story of course imezua headlines kinoma noma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii especially Instagram, ni kuhusiana na bei ya jaketi la Rayvanny. Of course imekuja kuzua taharuki kwamba bei ya jaketi la Rayvanny of course unaweza kujenga nyumba ya kawaida kabisa na ikaisha. Lakini pia jaketi lililotengenezwa na kampuni maarufu ya Louis Vuitton ambao pia msanii Rayvanny ameweza kulinunua na amenunua kwa euro, pesa hizi zinaitwa euro 23,000 huko Bongo. Unaweza kujenga nyumba kabisa ya kawaida na ikaisha. Yaani kwa euro 23,000 kwa huku Bongo mzee, unajenga kabisa nyumba fulani hivi inakamilika mpaka mwisho. So jaketi hilo ambalo Rayvanny kalinunua kwa euro 23,000 ambapo kibongo bongo ni sawa kama na pesa fulani hivi za Kitanzania milioni 63, zaidi ya milioni 63 of course. Lakini pia jaketi hilo kwa dola za Kimarekani likiwa jipya, unaweza ukalinunua kwa dola zaidi ya 32,000 hivi, ambapo bongo ni sawa na zaidi ya milioni 82 fulani hivi. So hili ni moja kati ya jaketi ambalo pia ni kali, ukilitazama nini unyamwezi ni wa kutosha zaidi kama unavyolitazama hapa kwenye video. So Rayvanny yeye ameweza kulinunua kwa almost kama euro 23,000 fulani hivi. So kwa chapchapu huo mkwanja nadhani ikipewa au akipewa raia fulani hivi ajenge mjengo basi unakamilika kabisa kwa kawaida na maisha mengine yanaendelea kama kawaida, si ndio? So what's your comment kuhusiana na hii hapa taarifa kuhusiana na hili jaketi? Wewe upo radhi kununua jaketi almost linaweza likajenga nyumba ya mtu huko mitaa fulani hivi, siwezi nikaitaja mitaa fulani hivi, mitaa X. Comment yako hapo inahusika kwenye comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Mr. Code 133 Morning Himself on IG, unanipata hivi hivyo Morning Himself underscore TZ. Nisema asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel hii na uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunazisogeza hapa. I'm out.